Nikitoka hapa, mnasikia? Nikitoka hapa ni line. Si ndio? Si ndio mnasikia?
Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Nataka kuona salamu ya Oparanya. Kwa vile haya salamu ya Oparanya nataka nione kila mahali.
Lero ni lero.
Hapa hamsalamii watu.
Lero ni lero.
Nataka nione salamu ya Oparanya.
Lero. Lero.
Nataka nione salamu yake. Mheshimiwa Asante, karibu uongee na watu wako.
Weswa.
Watu wa Sirisia, hamjambo? Hamjambo tena. Nione salamu za rais wetu, nione salamu. Sisi kama viongozi kutoka eneo hili la Waluhya tumeamua tufanye kazi pamoja. Hiyo ni kitu ya maana sana. Kama sisi tunataka tuheshimike katika Kenya hii, mpaka tufanye kazi. Hii mambo ya matusi, nasikia matusi hapa na pale, haisaidii sisi. Ukiwa kiongozi, huwezi kuwa kiongozi ambao unatusi wengine. Na katika Biblia wanasema kiongozi anachaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kama wewe unatusi kiongozi ule anachaguliwa, wewe unatusi Mwenyezi Mungu, si ndio? Tunataka heshima ya kila kiongozi yoyote katika Kenya mzima na katika hapa kwetu Western. Mnasikia? So mimi nimeamua kushikana na Wetangula na wale viongozi wengine kuona ya kwamba Waluhya tuko pamoja. Ni sasa sisi tumeingia serikali ya William Ruto. Mheshimiwa William Ruto amekupa kazi. Mimi nitafanya kazi na yeye. Nataka nyinyi wote ambao mko hapa muunge mkono Rais William Ruto. Nione wale wanaunga William Ruto. Na mimi mwenyewe nitawachia huyu mheshimiwa wenu, na ile mimi pesa yangu mimi nawacha ni yenu ya wananchi. Nikitoka hapa, mnasikia? Nikitoka hapa ni line. Si ndio? Si ndio mnasikia? Kama yeye ana project, hajaniambia zile projects ambazo anazo, nitarudi hapa mambo ya project. Lakini leo nimekuja kusalamia nyinyi. Kwa hivyo nawachia mjumbe wenu Bwana Waluke, Meja Waluke. Si huyu ndio mjumbe wenu? Na yeye tumefanya kazi na yeye miaka mingi sana. Tulikuwa na yeye kwa ODM akatoroka, lakini sisi bado kwa marafiki. Kwa hivyo nitamwachia 500,000 apeane nyinyi. Mungu awabariki.
Mheshimiwa Fred Kapondi, Mheshimiwa karibu.
Haya watu Sirisia, hamjambo? Hamjambo tena. Watu wa Sirisia, najua mnampenda huyu mjomba yangu sana. Nyinyi kama majirani wa hapa, sisi tunafanya kazi kwa umoja chini ya kiongozi wetu katika kaunti hii ambaye ni spika wetu wa National Assembly, Bwana Moses Masika Wetangula.
Na tunasema hivi, sisi kama Bungoma mambo ya ukabila hatuna, na hatutaki mtu kutoka nje alete siasa ya ukabila kugawanya sisi. Mnakubaliana na hiyo? Wangapi wanasema hatutaki ukabila? Ya pili, lazima tuwe na heshima kwa viongozi wetu. Vile tunaongea saa hizi katika taifa la Kenya, yule namba 3 kutoka kwa rais kuja naibu wa rais ni Moses Wetangula. Na sisi kama watu wa Bungoma lazima tumulinde, kwa sababu kiti imekaribia wapi? Lakini wale wanataka kuleta siasa kutoka nje kugawanya sisi, wakianza kutamani viti, tunasema shetani ariswe, ariswe. Sitasema mengi kupita hapo kwa sababu ya mjomba yangu huyu, na tunatembea na yeye, na mimi najua sisi hatuna mpaka hapa. Hata hii watu wengine ni wa Mount Elgon hapa, si namna hiyo.